Yes, mambo vipi mtazamaji mpenzi na mfuatiliaji wa Uswazi TV Online. Matumaini yangu kwamba utakuwa uko poa kabisa, na moja kwa moja mi nianze kwa kuomba radhi kwako mtazamaji wetu wa Uswazi TV Online, na hii ni kutokana kwamba tuliahidi kukuletea burudani na matukio kama kawa kutoka Uswahilini kwetu, lakini matokeo yake haikuwa hivyo, na hii ni kutokana na sababu zilizopo nje ya uwezo wetu. Kama unavyofahamu, tumepitia mambo mengi hapa katikati, mambo ya msiba, mambo ya nini na mambo mengine. As you know, tulipata msiba wa rais wetu, rais mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kama tulivyoeleza katika video iliyopita, na tulifanya mazishi tukamaliza, tukaingia kwenye maombolezo ya siku 21. Baada ya hapo tukaahidi kwamba tutarudi tena katika event zetu kama kawa, matukio ya Uswazi na burudani zake. Lakini sasa kama unavyofahamu, kabla tujafika mbali au kabla tujaanza kazi yetu au kabla matukio hayajaanza ya Uswazi, tumeingia katika kipindi kingine tena cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kama unavyojua, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kumwomba Mungu atupunguzie au atuondolee madhambi yetu kabisa. So kama unavyojua, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi matukio yale ya Uswahilini huwa mara nyingi hayafanyiki, kwa sababu huwezi kupiga kigoma, huwezi kupiga tarumbeta au kufanya shughuli yoyote Uswahilini ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maybe kwa wale ambao wanafanya shughuli zao katika kumbi mbalimbali, lakini kama unavyojua Uswahilini kwetu shughuli zetu huwa zinamalizikaga uwanjani kwetu. So hivyo huwezi kufanya shughuli uwanjani kwetu ikiwa watu wapo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu na kumrudia Mungu katika kipindi hichi cha Ramadhani. Hivyo nikuombe radhi sana wewe mtazamaji wetu wa Uswazi TV Online kwamba matukio yetu hayatoendelea yale kutoka Uswahilini, zile burudani zetu na yale matukio ya Uswazi kama unavyofahamu. Lakini si kwamba tunaondoka hewani, hatutoendelea na vitu vingine. Ratiba mambo mengine itaendelea kama kawaida na vitu vingine vitaendelea, lakini sio tena zile burudani zetu za Uswazi zile za kujiachia namna gani na nini kama tunavyofahamu yale mambo yetu ama nini. Tutaendelea na burudani zingine na matukio mengine kutoka mtaani, mitaa mbalimbali na mtaani kwetu pia, lakini sio yale kama tuliyoyazoea. Hivyo basi tuwe radhi sana kwa kuahidi, lakini mwisho wa siku kutofanya kile ambacho tulikuahidi wewe mtazamaji wetu wa Uswazi TV Online. Lakini pia hii isifanye tu kwamba wewe ukatoka na kutuacha sisi Uswazi TV Online. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, basi hapa chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Utagusa maandishi hayo, kisha utagusa alama kengele, yatakuja maneno pale, utagusa neno lililoandikwa all notification. Hii inakufanya wewe kuwa wa kwanza kupata habari na matukio kutoka channel yetu ya Uswazi TV Online. Tutaendelea kuwa pamoja na tutaendelea kuleta zile burudani zetu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo yataendelea kama kawaida. Hivyo na kuomba tuwe mtazamaji wetu Uswazi TV Online, endelea kuwa pamoja nasi kwa sababu hatuachi content zetu, zitaendelea kama kawa, lakini ni baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au sio? Lakini mambo mengine yataendelea kama kawa, utaendelea kupata matukio mengine na taarifa zingine mbalimbali kutoka mtaani kwetu, kwa sababu pia tuna taarifa kibao na mambo kibao ya kutoka Uswazi, story mbalimbali za hapa na pale tutaweza kukuletea na utapata kujua mambo mengi kutoka Uswahilini. Lakini zile video zetu zile za kujiachia namna gani na nini, matarumbeta Kigoma na nini, kwa muda huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani haitokuwepo. Hivyo niendelee kusema na kusisitiza tu kwamba nakuomba radhi sana wewe mtazamaji wetu Uswazi TV Online ambaye ulikuwa unatufuatilia kwa ajili ya video zetu za Uswazi na matukio yale ya Uswahilini. Endelea kuenjoy video zetu zilizopo na zitakazokuja katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na niendelee kusisitiza kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, basi hapa chini ya video hii gusa hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama kengele, gusa kengele, kisha utagusa neno lililoandikwa all notification ili kukufanya kuwa wa kwanza kupata habari na matukio kutoka kwetu, japokuwa kwamba hatutoendelea na yale matukio yetu ya kawaida katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Endelea kusupport Uswazi TV Online, tuko pamoja.